Sasa hongera kwa makubwa mengi ambayo umefanya ndani ya Yanga Sports Club, lakini pia kuandika historia kwa pamoja Yanga leo kushuhudia kitabu hiki cha historia.
Kwanza nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha hapa salama, na pia niwapongeze Yanga kwa kuweza kunikumbuka katika historia hii muhimu katika klabu ya Yanga, sababu nimeitumikia kwa muda mrefu na nimeitumikia kwa mafanikio. Kwa hiyo napata kuweza kuwashukuru. Tukio lilikuwa kubwa na lilikuwa zuri na limenivutia na lilinipa kitu ndani ya nafsi yangu, nimejisikia furaha.
Ni furaha kiasi gani kwenu tukio kubwa kama hili?
Kiukweli nimejisikia furaha sana kwa sababu ni tukio ambalo wao wamejua mchango wangu ni upi. Hadi walikuwa hapa tupo watu wengi, lakini mimi nimekuwa mmoja wapo. Kwa ni kitu ambacho kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na wao pia nawashukuru.
Wametajwa baadhi wakina Suzuki pale tumewasikia na wameyatoa ya kwao ambayo waliyapitia kipindi wapo Young Africa. Pengine wewe Mrisho, historia ipi zaidi ambayo unaikumbuka toka ujiunge na Young Africa mpaka sasa hivi ukiyatazama?
Sasa katika historia mimi pale sijaulizwa, kwa hiyo itakuwa
Umesema
Unaweza kutukumbusha tu na wewe na mengi ambayo umepitia, lakini una historia yako.
ya historia yangu ya kwanza, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuifunga Simba na nikaahidi kwamba nisipofunga Simba nitachoma nyumba zangu moto. Kwa hiyo ni moja kati ya historia yangu kubwa ambayo ipo katika kitabu, nadhani itakuwepo kwa sababu ni historia. Sababu nilikuwa sijawahi kuifunga Simba, lakini nikawa nimesema kwamba nisipofunga Simba nitachoma nyumba zangu moto.
Katika yale ambayo amezungumzwa siku hii ya leo ambayo yapo kwenye kitabu, kipi ambacho umechukua kama somo kwako?
Nimechukua somo kwanza kwa mama yetu Mama Karume kwa jinsi Yanga ilivyoanzishwa, nilikuwa sijui. Kwa hiyo nimeweza kupata somo na nimeweza kujifunza. Kwa hiyo ni mengi yani ya kuweza kuelezea kwamba nimejifunza kitu gani. Kwa kweli vitu vingi nimejifunza. Ya kwa mkuu wa mkoa kaongea, waziri kaongea. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimechukua kama dada.
Suala la Yanga kipindi cha miaka ya nyuma huku kufukuza karibia kikosi kizima, ulikuwa unaifahamu?
Nilikuwa sijalifahamu na ndio nimelifahamu hapa. Kwa vitu vingi vipo katika kitabu. Kwa mimi mwenyewe pia nitahusika katika kitabu kichukua kuangalia vitu vingi vingi ambavyo nilikuwa sivijui, niweze kuvijua ili siku za baadaye niweze kuhadithia watoto wangu.
Kuna mengi zaidi ambayo watu wanatamani kuyaona Young Africa siku moja. Tunaona maendeleo yakiwa mazuri zaidi misimu hii. Pengine labda wewe unaiona wapi Young Africa kwa mwenendo huu ambao upo nao sasa hivi?
Kwa kweli Yanga wengi wanaweza kuitazama kwa yani sema kwa macho tu ya hapa, lakini ukiingia sana ndani ukichimba Yanga, yani wamejipanga. Wamejipanga vizuri sana. Hususan kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba Yanga wamejipanga, kuna hii timu ya Safari Lager wapo Avic kule, na mimi Avic nilikuwa sijawahi kufika, lakini bahati nzuri wale Safari Lager, kwa sababu nipo katika ile timu, nimefika kule. Kwa kweli wamejipanga, kwa sababu kambi kama ile ndio inahitaji kwa kwanza kwa wachezaji kukaa, kwa sababu ni utulivu, haina makelele. Wapishi wake kwanza ni wakarimu sana sana, na ni watu ambao wanapika vyakula kwa kujua kwamba mchezaji atakiwa ale nini. Ndio maana unaona wachezaji wa Yanga wengi wana afya, wametulia. Kweli ni vitu ambavyo vinamjenga mchezaji. Kwa hiyo ukitaka kuchimba sana Yanga utajikuta kwamba wamejipanga zaidi.
Mrisho, umepita Simba na Yanga, unaamini katika hili la uongozi ndio njia pekee ya timu kufanya vizuri? Tunaona Young Africa wanasifiwa wakiwa na uongozi bora, lakini tunaona Simba wakipata migogoro ya viongozi wao. Pengine hili unalizungumziaje kwa pande zote mbili?
Mimi na imani kwamba hata sema katika familia baba na mama ndio walezi wa watoto. Kama baba na mama wakigombana, na maana watoto nao wataharibikiwa. Mimi nadhani Simba wakae chini waweze kujua kwamba wamekosea wapi, waweze kujipanga, kwa sababu mpira huwezi kutoka tu kaenda kufanikiwa. Kwa sababu Yanga muda mrefu walifanya usama kuja mpaka katika kutafuta ubingwa, walihangaika. Kwa hiyo kipindi hichi Simba watamtoa huyu, watamfukuza huyu, lakini Yanga kwa sababu wako kwa pamoja, wachezaji wao wengi, yani kama wakitoka wanatoka watatu, wawili wanasanga nini. Simba kila siku labda wamefukuza 10, wanaleta 20. Kwa hiyo muunganiko wao unakuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo kwanza wajue kutengeneza benchi la ufundi, pia mashabiki wavumilie, wavumilivu katika kipindi hichi cha mpito, na imani watarudi kucheza vizuri zaidi kama walivyokuwa zamani.
Umesema baada ya kufika Avic Town ukapata picha kwa nini Yanga inafanya vizuri baada ya kuona kambi yao. Unaweza kutuibia siri ni kitu gani ambacho umekiona kikakupa picha kamili ya kwa nini Yanga wanafanya vizuri?
Sasa na sema sasa anza kutoa siri za ndani itakuwa kidogo mtihani. Kikubwa tu na Yanga wamejipanga vizuri, kwa sababu ukitaka kuifuatilia sana vitu hivi unatakiwa kwanza uangalie kwanza chimbuko. Je, wamepata mafanikio yao kutoka wapi? Kwa sababu lazima uangalie wapishi wake, Sababu mpishi anapopika ndio anapoandaa. Yaani kiukweli wamejipanga kila sehemu. Ukiangalia hata matamasha yao, ukiangalia haya mkutano wao hapa, yani mikutano yao yote, yani wanaleta kila kitu kipya, kila siku vitu vipya. Kwa hiyo ni watu ambao wamejipanga. Yani kuna idara nyingi, kuna wengine labda watu hawajui kama yuko Yanga, lakini unashangaa mbona yupo Yanga, hivyo hivyo kwa kitengo gani, yuko kitengo fulani. Kwa hiyo yani wamejipanga vizuri, kwa sababu Engineer Hersi anaumiza sana kichwa kuona kwamba Yanga wanapata furaha, yani mashabiki wake wanapata furaha, kwa sababu yeye zamani alikuwa ni shabiki. Umeona, akashanikimbiza sana huko nyuma, wewe Ngasaka wewe. Kwa hiyo anajua kwamba furaha ya mashabiki wanataka kitu gani. Kwa hiyo ndio maana kaweza kuwin hichi kitu, sababu anajua kwamba mashabiki walikuwa wanaumia kwa kitu gani. Sasa yeye kile kitu kashafanyia kazi toka alipokuwa kule. Ndio maana huku unaona ni yeye anapeta tu, ananenepa. Ana mawazo.
Sawa, una academy yako ya Enjoy Soccer, licha ya kwamba pia wewe ni mchezaji wa zamani. Kupitia hiki kitabu cha Wananchi Yanga, labda kimekupa taswira fulani kuelekea na wewe academy yako.
Ya, na imani na mimi siku moja atakuja kuandika kitabu kama hichi, kwa sababu kina historia pia. Enjoy Soccer ina historia kwa sababu imeweza kutoa wachezaji wengi wameweza kutoka, wengine wako Zanzibar, na juzi tu hapa kasajiliwa mchezaji wetu mmoja wa Enjoy Soccer Lawrence ambaye ameita Debrin, amesajiliwa Mlandege ya Zanzibar. Na tunaye Beno Ngassa ambaye yupo Prison ambaye aliwafunga Yanga. Kwa hiyo na sisi kwenye kitabu chetu pale tutaandika mchezaji wetu wa Enjoy Soccer alishaifunga Yanga. Kwa hiyo ni wengi ambao, na hapa tarehe 21 kuna mashindano ambao Enjoy Soccer pia watashiriki. Kwa hiyo watu pia waje waweze kuangalia vipaji vya Enjoy Soccer.
Tukupa nafasi ya kuirate Yanga sasa hivi ni Yanga namna gani?
Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa, Yanga haiwezi kuelezeka sasa hivi jinsi ilivyo. Ile ya zamani ilikuwa yetu sisi kwa ukweli, kwa sababu ingine inaweza kuelezeka, lakini kwa Yanga hii haiwezi kuelezeka kwa sababu ina vitu vipya kila siku. Wachezaji wanakuja ambao wenye viwango vizuri, ambao wanajua jinsi ya ushindi muda wote unaweza kupatikana.
Tukushukuru sana anko.
Asante.
Chini ya uongozi wa Hersi, kila jambo analolifanya ni jipya kwao, ni jipya kabisa kwa klabu. Kwa hiyo ni jinsi gani klabu ya Yanga inavyoenda kuwa juu zaidi, na kiukweli kabisa usiofichika kwa Tanzania na Afrika Mashariki sasa hivi unapoizungumzia Yanga inatakiwa umesimama na uwe na akili timamu, na kama una akili timamu basi kichwa kiwe kinakuuma, unywe Panadol, kwa sababu ni timu yenye ubora na kila kitu anachokifanya kina mvuto kwa wanayanga na kwa Watanzania kwa ujumla, na hata kwa wenzetu upinzani nao wanajifunza kupitia Yanga. Kwa hiyo Yanga nilisha kusema Yanga ni package kubwa ambayo lina kila nafasi ya kujivunia mwana Yanga kuwemo ndani. Mimi ni mwana Yanga, ni msanii, tuna taasisi yetu ya wana Yanga wasanii. Tumefurahi kuona kwamba kila siku tunaandaa vitu, na hii inatufundisha taasisi tunatakiwa ndani ya sanaa yetu tuwe na watu ambao tutengeneze kitabu cha watu ambao walifanya vizuri. Kwa mfano, unaweza kufanya kitabu cha kina Mzee Pwagu, kitabu cha kina Mzee Kipala, kitabu cha kina Kanumba, kitabu cha kina watu ambao walivaa Bibi Ambiliki. Kwa hiyo ile alilofanya huyu bwana mkubwa kwa Yanga ziwe kwenye taasisi zote kubwa ambazo kuna wasanii ambao walifungua milango kwenye sanaa. Kwa hiyo hili nao ni la kujifunza. Kwa hiyo na mimi nawasihi hata kwenye Bongo Flava walikuwa hapo akina Saleh Jabri, walikuwa wakina Saleh Jabri, walikuwepo wakina Mr. Sugu, au sio bwana? Wakina Sister P. Kwa hiyo tujifunze kupitia Yanga kwamba Yanga wamefungua milango ya kuandaa kitabu cha kumbukumbu kuwaenzi wale wanaotufanya tuwepo sisi hapa. Kwa hiyo na kwa sisi lazima tukubaliane, kila taasisi iandae kitabu ambacho kupitia Yanga tujifunze kitu. Lakini vile vile nyie ni mashahidi, Yanga imekuwa timu yenye mvuto, sio msuguano. Maana kuna timu yenye msuguano, kama unataka ngumi boxing, kuna sehemu unaenda. Kama unataka yoyo, kuna sehemu unaenda. Kama unataka misingoki hapa, kuna sehemu unaenda. Lakini kama unataka amani kurefresh, njoo Yanga.
Matukio mengi sana ambayo yametajwa yamehusishwa katika kitabu, ikiwemo marudio ya kumfunga mtani ndani nje. Pengine kipi ambacho kimekufurahisha zaidi kuwepo katika kitabu cha historia?
Ndio maana ya kitabu. Kitabu lazima kiwe na udambwi udambwi. Kumfunga Simba ndio furaha ya Yanga. Unataka tuweke ipi sasa? Kilio cha Yanga yani haiwezekani. Kwa hiyo sisi tumeweka vile vitu ambavyo kwanza vitauzi watu. Na ili kitabu lazima kisomeke, lazima viuzi watu. Lakini kuna kitabu ambacho kinaweza kuandaliwa cha majirani zetu, misukosuko ya klabu fulani. Nacho kitanunuliwa, sisi tunataka kusoma misukosuko, tutanunua. Lakini ukitaka kusoma Kitabu chenye raha, furaha, hata ukikaa na mwenzako unaiona kuna kitu unakiona. Ni hiki kitabu hiki. Lakini ukitaka kusoma misukosuko ya klabu fulani, kuna kitabu kinaandaliwa kinaitwa Misukosuko. Au sio bwana? Nendeni mkakiangalie. Lakini kwa kwetu sisi huku tuko vizuri sana.
Sawa, lakini pia kubwa lipi ambalo umelichukua kama funzo kwenye historia ya kitabu hiki?
Ni mimi kwenda kuandaa kitabu cha wasanii waliofungua milango kwenye sanaa, na tutaitana na nyinyi ndugu zangu mtusapoti. Tuna watu tunawahitaji kuwakumbuka na kuandika historia zao. Wakina Mzee Jongo Kawawa alikuwa hekta akiwa waziri mkuu, lakini alikuwa hekta. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kupitia Leo Hersi alichokifanya. Kwa hiyo niwaahidi kuna kitabu kinaitwa Open Book Bongo Movie. Hiyo itakuwa balaa.
Open.
Open Book Bongo Movie
Yaani hiki kinakumaanisha kwamba
ndio ukurasa wa buku wa Open Book. Hivyo hivyo dambu dambu, twende tu.
Bella, wewe ni Yanga?
Umeona kabisa mimi nakula ile, sio mara ya kwanza unione Yanga.
Ni mwananchi.
Ukiona mimi ni mwananchi, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio paka tujitokee kwenye shughuli zote, lakini shughuli nyingi maalum utaona Bella anajitokeza. Mimi mwananchi.
Tuambie sasa, ni furaha kiasi gani kuiona klabu yako ikiwa inapitia mazuri zaidi, matendo ya kihistoria, lakini pia uwanjani mnavuna makombe siku hadi siku. Pengine furaha kiasi gani ukiwa kama shabiki wa Young Africa?
Yep, nafurahi sana Yanga kiboko yao hapa ndo mwanzo. Kwa hiyo bado kamati inazidi kujipanga vizuri sana. Unajua president anamta mipango, ni mtu kazi. Anaingia front kuhakikisha vitu viende sawa na anapambania sana kupata wachezaji wazuri, anapambania sana vitu viende vizuri kufurahisha wananchi. Nafikiri hizi furaha zitakuwa za kufuatana, hizi zitakuwa hivyo tu. Yanga yani wakae tu wakunje nne, itakuwa ni furaha mbele kwa mbele yani. Kwa sasa hivi ni mambo ya furaha tu mbele kwa mbele ya.
Rais alisema mpaka 2030, unakubaliana naye
Nakubaliana nao kwa sababu ule ni mtu kazi, ni mtu wa mipango. Unajua ule anaingia mbugani, anaingia front, anaingia mwenyewe front kutafuta.
kwenye kusajili?
Ya, anaga utani kwenye kazi.
Ndio.
Yuko vizuri sana. Tunampongeza sana kwa kazi yake, anajua kufanya kazi, anafanya kazi nzuri sana. Yeah.
Mimi naamini kila shabiki wa Yanga anafurahi sana na mapito ambayo anapitia mtani wenu Simba. Pengine kwa mtazamo wako unavyoyaona huko mitandao.
Na usipo hapa kuongelea mambo ya utani zaidi, ningependa uniulize kuhusu my music, kuhusu Yanga nimeshajibu.
Haya, okay.
Nimeshajibu mambo ya watani, no, sipo huko sana.
Wasanii wengi sana tunaona wakikwama katika msanii wa live ya bendi. Tunaona wengi sana wamekuwa wakipata shida, lakini wewe kwa siku unazidi kufanya vizuri. Pengine unahisi shida ni nini wasanii kushindwa kuperform vile ipasavyo?
Bo, mimi kusema kweli siwezi kujua kila mtu katoka vipi. Mimi nimeanzia kwenye live, ndio maana na experience sana za kuperform live kwa sababu nimeanzia huko. Wengine kukwama sina experience, wameanzia vipi? Unajua sasa hivi vitu vimekuwa kidigital sana, imekuwa hata wewe unaweza kaimba. Sio sasa hivi. Tena mapiano imekuja kusaidia sana vijana ambao hata hawezi kuimba. Akisikia tu tin tin tunataka tu haya ku tambabi tababi tayari anaweza kapata hit hivyo.
Kwa masafa.
No, sija mention, come on.
Okay.
Sija mention. Nimesema amapiano zimekuja pia zinasaidia sana vijana ambao pia wana hizo talent sana za kuimba. Akiweza kadandia beat tu akafanya utani vitu vikaenda. Sio makosa.
Niende.
Ni tu riziki au lakini amapiano imesaidia watu wengi sana.
Hatujakuona wewe, hatujaona kabisa muziki wako wa mapiano. Vipi?
No, sio kwa mimi sijafanya mapiano, sio kwamba ni muziki mbaya, lakini sijapata tu muda kuifanya. Maybe naweza nikaifanya hata baada ya miaka 5. Ni muziki, mdundo wote ile ni muziki. Huwezi kusema ni muziki mbaya au nini. Muziki wote ni muziki. Ni sio ni muziki mzuri, sio maana inapenya, watu wanaicheza paka Marekani, watu wanaicheza, inamaanisha kwamba ile mdundo ni mdundo mzuri.
Ndio.
Lakini pia imerahisisha hata wewe kwenye hiyo beat unaweza kaimba. Unaweza kufanya tu acha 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 acha, watu wakakuelewa.
Napiga makofi.
Kaenda tu hivi ukapata na wewe show kwenye club nini. Yeah, ndio hivyo.
Sawa, tuambie sasa tunategemea nini kutoka kwako? Mashabiki wanasikilizia sana kazi.
Ya kweli mimi nafikiri kuanzia mwezi wa 7 nitaanza kuachia mangoma, lakini nafikisha miaka 20 kwenye game mwakani, nawaandalia album moja nzuri sana ambao nitaizindua kwenye miaka 20 ya Christian Bella. Sijui itakuwa wapi, itakuwa tu nimesema, lakini inakuja. Maybe nitatafuta sehemu moja kubwa ambayo nitafanya show ya kihistoria, kwa sababu miaka 20 sio rahisi. Kwa nitafanya kitu kikubwa kufurahisha wale ambao wanapenda music mwakani. Kwa hiyo nimeshaanza kuandaa album yangu ambayo nitawapa, itakuwa nitachanganya style, nitapiga rumba, nitapiga zouk, nitapiga R&B, nitapiga style tofauti tofauti, kwa nitachanganya ladha kwenye album yangu, kufurahisha bongo flavor, kufurahisha watu wa bolingo, kufurahisha watu wanapenda reggae, nitachanganya style kwenye album.
Bella, wengi wanafanya, lakini mimi naamini kuzidiana kupo. Pengine labda kuna msanii yote ambaye anakukosha sana kwenye live performance zake kama zako ambazo unafanya.
Hapa Tanzania.
Yes, of Tanzania.
Kwa Tanzania sasa shida ni wasanii wengi ambao wanahita wafanyi live music. Sasa siwezi nikwambie wanao makongwe.
Miongoni mwa hawa hit hawa waimbaji maarufu sana.
No, sijaona wasanii ambao wengi ambao wanafanya vizuri leo wakiwa wanafanya hizo live performance, sijaona. Mimi labda nikiona nitakuja kusema. Naona wengi wanafanya show za playback, sio vibaya. Sio vibaya.
Tunaona lakini siku hizi kuna Harmonize ambaye amehamia sana kwenye live performance, Diamond naye kama ameingia.
Okay, okay. Bado sijafuatilia ili nianze kuwajaji. Lakini na mimi ninachokijua ni kwamba wasanii wengi ambao wanaofanya vizuri leo na wa appreciate kazi zao na wakubali wanafanya vizuri, ni time, kwa sababu hata watu wao pia wataondoka kwenye trending, kuna wengine watakuja kwenye trending, lakini sijaona kama wale wanafanya vizuri perform live, ndio maana siwezi kujudge kama naye anafanya live vizuri, bado sijaona.
Sawa na shukrani.
Bado kwenye watu ambao wanachanganya ladha, mi bado naongoza Christian Bella, CBO, King of the Best Melodies.
Hatari.
Mi nakaa 4 hours, 5 hours kwenye stage, naweza nikaimba masaa mengi.
Ili kukupiga unabidi wafanyeje? Ndio.
Ni mtu mbaya. Mimi ukinikana mimi ukija kwenye show yangu utaona ninavyofanya. Watu wanajua wanaokuja kwenye show yangu. Kwa mimi ni mtu ambao okay, acha nijisifu, niko vizuri sana kwenye live performance.
Sawa.
Yeah.
Bella, kupata kadhia umetoa nyimbo hapo msanii mwingine akadai kwamba nyimbo uliotoa labda ni ya kwake ama.
Na sijawahi kukutana nao. Sijawahi kukutana nao. Sijawahi kukutana nao. Naonaga tu wasanii wanabishana beat yangu, mara hii kasema mashairi yake, lakini mimi mwenyewe binafsi sijawahi kukutana na haya mambo kwamba beat mimi nimefanya ngoma afu nikaambia kwamba nimeiba idea ya mtu. Hapana, haijawahi kutokea. 20 years kwenye game sijawahi.
Of course Bella ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya matamasha mengi sana, lakini pia anapata fursa za kufanya kazi nyingi sana za kiserikali. Of course siri ya Bella hasa kupata madili kama haya kwenye hafla mbalimbali za kitaifa, dhifa kubwa, Bella amekuwa hakosekani.
Ni ubora ya kazi zangu kama nilivyokuambia mwanzoni. Bella ameimba nyimbo ngoma nyingi kali alafu zinaheshimika. Imagine Tanzania tangu ipate uhuru haijawahi kutokea wimbo kama "Oye nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako." Watu wengi wameimba. Kuna Banana Zorro nilivyo ambao nakumbuka Banana Zorro imba nani kama mama na mama yangu tata tita Teresa msari yangu. Mimi nikaja nikaleta nani kama mama yangu, nilimtoa kwenye chat za ngoma mama bora. Aslay kaimba naye kama mama, lakini imehit, lakini hajaweza kunitoa kwenye ubora ngoma nani kama mama. Harmonize kaimba mama, lakini hakuna mama yote imeweza kutoa ile ngoma ya Christian Bella nani kama mama. Nasema mimi msemo kweli, sio kwa vibaya, lakini mama, nani kama mama ya Christian Bella bado imekaa. Nilitoa hiyo mwaka 2013 mpaka leo hii ni kama mpya. Simuona mwenyewe ngoma penda mama yetu pia.
Mama Samia.
Rais Samia anaipenda, viongozi wote wanaipenda, mama kina mama wote Tanzania wanaipenda, umeelewa? Inanipa mimi show nyingi, show kila muda, maharusi sehemu mbalimbali, kila siku inakuwa kama mpya. So hizo vitu sasa inafanya msanii aheshimiwe. Hata ngoma yangu ya kwanza Apocalypse yako wapi mapenzi wo wo, ni ngoma nilianza nao 2005 hivi, lakini mpaka leo nikiimba hapo tunaona watu wataicheza.
Hatari sana.
Ukija Christian Bella asubuhi imefika saa 12, zimengoma fulani ambao haipiti kama upepo. Ameondoka huko nyuma, hali yangu sio shwari. Wasanii wa bendi, ukiwa umetoka kwenye live band, kupata hii song zaidi ya 5 lazima uwe mfalme. Sasa mimi nimepata hit song zaidi ya 15 kwenye nikiwa kama msanii wa bendi na nyimbo nyingi sana. Ndio nafanya mimi niwe mfalme, niwe king kwenye hiyo industry ya music za live. Alafu na kikubwa zaidi naimba live. Ndio maana watu wanapenda sana. Alafu akija kwenye show nasikia kabisa kama kuna CD. So mama haka pia anapiga hapa kama nimewekea watu auto tune kidogo.
Vijana inawashinda hiyo sasa hivi.
Na vijana no, itabidi wafanye tu mazoezi.
Ile
Umeona ni mazoezi, wafanye mazoezi. One day wataimba live. Lakini pia kuna muziki nyingine ikija kwenye live ina ladha inapotea. Lakini wanaweza kujitahidi tu kuiboresha, maybe half live DJ, lakini kuna drum, guitars, unatoa vocal, unaweza kaimba live, unaboresha. Unajua hata sometimes wa Nigeria wanafanya hivyo, wanatoa live vocal, wanaimbia live. Live vocal ni nzuri sana. Yeah.
Bella ni mmoja kati ya wasanii ambao